Karibu mtazamaji wetu kwa mara nyingine tena. Jumatano, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imelaani vikali uamuzi wa serikali ya Ecuador kuorodhesha kikosi cha mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kama kikundi kinachohusiana na ghasia. Zahra Ershad, waziri msaidizi na mkurugenzi mkuu wa idara ya Amerika katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, alisema hatua ya Ecuador ni isiyo na msingi na inaashiria upotoshaji wa kweli dhidi ya IRGC. Ershad alisisitiza kuwa uamuzi wa Ecuador unao kinyume na sheria na kanuni za kimataifa na unaonekana kuchukuliwa kwa shinikizo la utawala wa Kizayuni na Marekani, sio tu unaathiri uhusiano wa kidiplomasia kati ya Ecuador na Iran, bali pia unaweka kigezo hatari katika uhusiano wa kimataifa na kufanya serikali ya Ecuador kuwa na uwajibikaji wa kimataifa. Aidha, afisa huyo alisema kwamba kampeni ya Marekani ya kulazimisha nchi nyingine kuorodhesha vikosi vya kijeshi vya Iran haitawahi kuathiri dhamira ya IRGC ya kulinda uhuru wa Iran na kuhakikisha usalama wa taifa. Na nukuu, kikosi cha mapinduzi ya Kiislamu cha Iran ni taasisi ya kisovereign iliyojitokeza kutoka kwa wananchi wa Iran ambacho kimejengwa kisheria kwa katiba na mapenzi ya wananchi wa Iran. Pamoja na vikosi vingine vya kijeshi, IRGC kitatekeleza jukumu la kulinda uhuru, mipaka na usalama wa taifa kwa nguvu na heshima, alisema Ershad. Taarifa hii inaashiria msimamo mkali wa Iran dhidi ya shinikizo la kimataifa, huku ikisisitiza kuwa mamlaka ya IRGC kama taasisi ya kisheria na kisovereign haipatwi na uamuzi wa nchi nyingine au kampeni za kigeni. Mataifa mbalimbali duniani yanazidi kuweza kuiandama Iran kutokana na mambo ambayo IRGC imeweza kuyatekeleza hivi karibuni, hususan kwenye vita vya siku 12, ambapo huyu Ershad amezungumza hapa kwa kusema kwamba inawezekana ni shinikizo kutoka Marekani pamoja na taifa la Israel wakishinikiza haya yote na kuonekana kwamba taifa la Irani ni taifa ambalo kikosi chake cha IRGC kinajihusisha na masuala ya ghasia katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji, kuhusu chaneli yetu, basi ni kusihi uweze kuwa pamoja nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.